Kama uliandika jana, basi tunaingia aina ya pili, maombi ya vita. Wafalme wa Pili sura ile ya 7. Wafalme wa Pili sura ile ya 7. Ukianzia mstari ule wa 3 mpaka wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 9. Tunaingia kwenye pointi ya pili, maombi ya vita. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 9 anasema hivi. Anasema basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Wameweka alama ya kuuliza. Yaani wao wanne wanne kwa wanne kwa wanne wanasemezana wao kwa wao kwamba mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Tukisema tuingie tutakufa vile vile. Haya, twende tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti, amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo cha vile vile kama vilivyokuwa, wakikimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wakoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu wakazificha, wakaenda wakazificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si vema, si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tusinyamaze mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kisa cha taifa la Israeli. Taifa la Israeli walikuwa na vita na Washami. Walikuwa na vita na Washami. Sasa taifa kama taifa, miaka ile walikuwa wanajenga uzio wa mji. Kama hii Dar es Salaam ingejengewa ukuta mkubwa sana, lango la mji labda lingekuwa kule Kibaha inapoanzia Dar es Salaam. Kwa hiyo yote inakuwa ndani ya ukuta. Sasa taifa la Israeli walikuwa ndani ya fence, walikuwa ndani ya ukuta. Alafu nje yao kulikuwa na maadui zao ambao ni Washami. Na kwa kawaida wa Israeli zamani, ukipata ugonjwa wa ukoma walikuwa wanakuita najisi. Kwa hiyo ulikuwa hutakiwi kukaa na jamii, walikuwa wanakutenga mita nyingi na watu. Kama mnaona zamani hata hapa Tanzania wakoma walikuja kuwatenga huku Kigamboni, kulikuwa hakuna watu huku, ndio walitengwa huku. Mnaona zile kota za wakoma kule chini, mji ulikuwa kule. Kwa hiyo wakavusha bahari wakawa na watenga, wakawa wanakusanywa kote Tanzania kokote, pata mkoma anakuja anamuhifadhi. Kwa hiyo ilikuwa taifa la Israeli walikuwa wanawatenga wakoma mbali na mjini, mbali na makazi ya watu.
Na walikuwa kama wakitaka kwenda kokote wanapiga kelele na kunakuwa na taarifa maalum na msafara maalum. Wanatoka labda wanaelekea mahali fulani, kunakuwa na msafara wao na wanaimba njia nzima, jamani sisi najisi, sisi najisi, ili kama mtu anakuja mbele yao awapishe mbali, asije akakaribiana nao. Kwa hiyo ukisikia sisi najisi, jamaa wakoma hao wanaenda kujificha. Walikuwa wanaona ni watu ambao hawafai. Sijui walikuwa na vigezo gani, sijui waliangalia vigezo gani, sijui, lakini ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa walipokuwa na vita kati ya taifa la Israeli na hao Washami, mfalme wa Israeli na watu wake walikuwa wamejifungia ndani, na hao maadui zao walikuwa nje ya lango, walikuwa kwenye mita kadhaa hivyo, wakawa wameweka kambi kule. Sasa wameweka kambi ili wapambane na Waisraeli. Ile kambi ilichukua muda mrefu. Kwa hiyo taifa la Israeli likawa limeingia kwenye njaa. Njaa ilikuwa ni kali sana. Kali sana, hakuna chakula mjini. Ilikuwa ni kali sana. Sasa angalia hao wakoma ambao waliwadharau, wakasemezana wao kwa wao, walikuwa wanne. Wakasema hivi, sisi tukiendelea kukaa hapa tutakufa, si ndio? Tukienda mjini kwa Waisraeli wenzetu tutakufa vile vile, kwa sababu kuna njaa, hakuna chakula kule. Lakini tukiwaendea wale maadui zetu wa Shami, wale kule kuna chakula. Bwana asifiwe sana. Kule kuna chakula. Kwa hiyo kama wakituua, acha wakatuue, kwa sababu hata hapo tutakufa tu. Sijui kama unaelewa hiyo point. Kwa sababu tusipoenda hapa njaa itatuua vile vile. Tukisema tukimbilie mjini, mjini wenyewe hakuna kitu, watu wanakufa kule. Kule tutakufa vile vile. Kwa hiyo tuende huku huku kwenye chakula kwa maadui zetu. Kama watatuhifadhi hai tutaishi. Kama watatuua, ndo hapa napo kifo kingetuua na mjini kifo kinatuua. Kwa hiyo bora tukafie kule kwenye chakula. Unaona haya maamuzi ya vita, eh? Unaona haya maamuzi ya vita? Maana yake wanajitoa muhanga, wanajidhabihu kwamba kama tutakufa acha tukafe, lakini hatuwezi kuendelea kuishi maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema walipoanza hatua ya kwanza, Mungu akawa pamoja nao, akasikizisha ule ushindi wa miguu yao kwenye kambi ya maadui. Wakasikia kama magari mengi sana yanakuja, wakasikia kama farasi wanakimbia kiki kiki. Farasi unajua wanakimbia kwa kurukaruka. Kwa hiyo wakawa wanasikia kule ardhi inatetemeka titi titi titi, wakasema nasikia mlio ni farasi wengi. Kumbe wakoma wanne waliochukua maamuzi magumu pamoja na Mungu. Kwa hiyo wale ilikuwa ni usiku, fikiria, ilikuwa ni usiku. Wale wa Shami wakasema hapa ni kuokoa nafsi yako. Kwa hiyo kila mmoja akakimbia yeye, hawakukumbuka hata punda wao, hawakukumbuka kubeba chochote. Bwana asifiwe sana. Wakakimbia mbio. Kwa hiyo wale wakoma walipofika wakaingia hema ya kwanza, kwa sababu wana njaa sana. Cha kwanza walichokutana nacho ni chakula. Wakala wakashiba, wakachukua na vingine wakaenda kuficha. Wakachukua fedha na dhahabu wakaenda kuficha. Wakaingia hema lingine tena halina mtu. Wakachukua fedha na dhahabu na mali wakaenda kuficha. Wakaona hiki tunachofanya si sawa. Hebu tukawaambie na wenzetu, tukamwambie mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maombi ya vita. Sasa tukamwambie mfalme. Maana yake walikuwa hoi, walikuwa wafe waangamie na njaa. Lakini wamechukua hatua ngumu, hatua ngumu kwamba tukibaki hapa njaa inatuua, tukienda kule mjini njaa itatuua, tukienda kwa Washami wanaweza kutuua kwa sababu sisi ni maadui zao. Lakini kama watatuhifadhi hai, tutaishi kule kuna chakula. Kwa hiyo twende tukafie huko. Haya ndio maombi tunaita maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi unayochukua pamoja na, yani maamuzi magumu unayeamua pamoja na Mungu. Angalia walipochukua maamuzi haya kwamba acha tukafie kwa maadui zetu, Mungu akawa pamoja nao. Hawakufa, bali Mungu aliwakimbiza wale maadui. Jeshi ambalo lilikuwa linaogopwa na jeshi la Waisraeli lilikimbia kwa kishindo cha wakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia muda walioamka ni usiku. Na mpaka wamekula, wameshiba, wamechukua, wameenda kuficha, bado usiku. Mpaka wanaambiana kwamba twende tukamwambie mfalme. Biblia inasema bado ni usiku, kwa sababu wanasema kusije kukapambazuka tukawa bado tuko hapa. Lakini kuchukua maamuzi magumu ukakabiliana na hilo jeshi linalosumbua familia yako, hutaki. Unataka uombe saa moja, unataka uombe ukija hapa kanisani. Kama wenzako wanaamka usiku, wanafanya shughuli zao usiku, wewe unawasubiria mpaka uje kanisani. Hiyo vita utashinda. Bwana asifiwe sana. Kama wanafanya usiku, nitaamka usiku huo. Usiku huo. Lazima ufike mahala, ingia kwenye gharama kwamba leo naruka nao, leo sikubali. Sio leo tu, naweza nikaenda mwendo huo hata miezi, hata siku 21. Kila siku ninao. Wakati wanalala mimi naamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine tulikuwa kwenye mkesha, tulikuwa wachache tu, sijui watu 6, sijui 7, 8. Nikafundisha kwamba maeneo haya ni ngome. Ni ngome, ndio maana tunasumbuka sana. Kawafundisha imani wale vijana, nikawajaza imani, nikawajaza imani, nikawajaza imani. Ambao tutakapoanza maombi hapa tawanyikeni. Hapa mniache peke yangu, tawanyikeni. Tulikamata ile eneo lote lote mpaka kule uwanjani, kamateni lile eneo. Na palikuwa panatisha. Wakanielewa, wakajaa imani. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kijana mmoja, wengine waliingilia hivi, wengine waliingilia hivi, wengine wakawa wanazunguka hapa. Kijana mmoja Eric akajikaza, akaenda kwenye uwanja wa mzimu pale. Pale kwa mapitiki kiurahisi rahisi. Akaenda katikati ya uwanja, amebeba imani, anaachilia damu ya Yesu, anaharibu ule uwanja, wanaotumia ule uwanja vibaya. Kwa sababu kwa nini uitwe uwanja wa mzimu? Maana yake ni unatumika vibaya. Anasema baba, nikiwa katikati ya uwanja nikaanza kuona mazombezombe, mazombezombe, lakini imani ulionijaza nikasema sitoki. Anaachilia, anasema ikaja pikipiki. Miaka ile pikipiki sio kama saa hizi bodaboda nyingi, maana hizi zimefumuka tu juzi juzi, ilikuwa chache sana. Anasema ikaja pikipiki imenilenga yani hivi, alafu haina taa. Taa, akasema hapa sikimbii. Ikaja ikashika breki kama hapo. Fikiria pale uwanjani, ujue ukienda hivi kwa michanga ya pale pikipiki uendeshe. Michanga mingi. Lakini yuko katikati, ilikuja ikashikia breki hapo. Akasema mimi niko busy naomba, ndo mwili umekamatana gani. Ikageuza ile. Kwanza anasema iliganda kirefu. Alafu ikageuza ikaondoka. Bwana asifiwe sana. Maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Wengine nao kuna siku tena wakaenda wakarudi na katoto kadogo. Kalipokuja hapa kakakataa kuingia ndani, kakakimbilia huko. Pale pale. Kwa hiyo kuna vitu ni vita, ni vita kabisa. Biblia inasema tufanye vita kwa jinsi ya mwili, lakini ni halisi. Kwa hiyo lazima wewe unayeingia kwenye maombi ya vita jidhabihu. Kama Roho anakuongoza kufunga, kukaa mlimani, sijui kukaa wapi, sijui kufanyaje, Roho anavyokuongoza lazima jikubali kwamba nitafanya kwa sababu nataka nitoke kwenye yale. Nataka niwashinde hao maadui zangu, hao wanaopambana nami, nataka niwashinde, niko tayari. Kama nitakufa acha nife, na hautakufa. Biblia inasema hautakufa bali utaishi. Bwana asifiwe sana. Washami walikufa au wakoma walikufa? Wakoma walikufa? Hawakufa. Ukiwa pamoja na Bwana huwezi kufa. Lakini wangebaki pale, njaa ingewaua. Bwana asifiwe sana. Wangekimbilia kwa ndugu zao mjini kwamba mlitutenga wakoma, lakini sasa hatuna chakula kule, imebidi turudi huku. Kuna nini? Kule nako kulikuwa hakuna kitu, wangekufa na njaa. Wakasema issue sio mjini, issue sio kubaki hapa, kule kule kwa maadui, twende kule kule. Kule kule. Kama watatuua acha wakatuue kule. Kama watatuhifadhi kule kuna chakula. Ndio maana walipofika hema la kwanza hakuna chakula, hakuna watu. Wakala kwanza wakashiba, Wakaokota fedha na dhahabu wakaenda kuficha. Wakaingia hema ya pili wakakuta vitu bwelele, wakachukua, na bado ni usiku, wakaenda kuficha. Usiku ndo muda mzuri wa kuteka mateka, wakuu wa anga, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Hatuteki mchana, tunateka usiku. Wakati wao wamelala, we fanya hizo kazi. Huwezi kuteka wakuu wa anga saa hizi. Maanga saa hizi yamefunguka, yako wazi usiku. Wakati wako kwenye shughuli zao wamesharukaruka, ndio wakati wa kuwateka, kuwayumbisha, kupoteza dira zao, vimichoro yao, unavuruga usiku. Kama unaenda kwa michoro unafunga ile anga, funga. Anakuta mchoro wa uongozi, lada isomi, hakuendeki usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujidhabihu, ujitoe. Vita ni mawili, kuishi ama kufa. Tunaposema maombi ya vita, manake ni mawili, ama zangu ama zao. Lakini wewe kwa sababu uko na Mungu, wao ndo ama zao. Angalia Mungu alipowakimbiza hao Washami. Wamekimbia wakoma, yaani kama walikuja kujua baadaye kwamba mliwakimbia wakoma, walijilaumu sana. Lakini ndo Mungu alivyo, unapochukua maamuzi magumu, yeye yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe. Lazima hiyo vita utarajie kushinda. Lililokimbia hapa sio raia, ni jeshi. Biblia inasema jeshi la Washami likasemezana, huyu ni mfalme wa Israeli, amewaalika mfalme wa Misri na mfalme mwingine ili waje wamsaidie kupigana na sisi. Kwa hiyo jiponye nafsi yako. Kila mmoja alikimbia. Wakaacha farasi wao, wakaacha punda wao, wakaacha dhahabu, wakaacha fedha, wakaacha kila kitu. Na wewe ni vile vile, utakapochukua maamuzi magumu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Waliokalia sijui baraka zako, sijui watoto wako, sijui masomo yao, sijui kizazi chako, walichokalia chochote, watasikia mshindo wa Mungu ukiwafuata, wataacha vile vitu, watakimbia. Wanapokimbia wewe umeshinda hiyo vita. Wasipokimbia wamekalia, na utaona kila siku mapambano hayaishi, kwa sababu wako pale pale. Walipowakimbiza, taarifa zilipoenda kwa mfalme wa Israeli, akatuma wapelelezi wakamwambia kuna amani. Wakaja wakachukua machakula yale peleka ndani ya taifa. Siku hiyo chakula kikashuka bei mpaka shekeli. Neno la Mungu likatimia. Kiliuzwa kwa kibaba kwa shekeli, yani hata maskini wa chini kabisa alimudu kununua kingi. Kilikuwa hakina mwenyewe, kwa sababu ya imani ya watu wanne walioamua kujitoa vita, walioshindwa majemedari wakasema tunapigana sisi. Yamkini wazazi walishindwa vita mlionayo kwenye familia yenu. Yamkini wazee wako walishindwa. Yamkini mume wako sio baba yako ameshindwa, mama ameshindwa. Wewe ukiamua kwa ajili ya familia hii, sitanyamaza, sitalala mpaka Mungu ipatie haki yake. Utashinda hiyo. Nakwambia utashinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. 4:16 mpaka 17. Esther 4:16 mpaka 17. Tumefika hapo. Esther 4:16 mpaka 17. Aliyepata anaweza akanisomea. Anaweza kusoma kwa ufasaha na kwa sauti.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Paza sauti.
Inasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote
Anasema nenda kawakusanye Wayahudi wote
walioko hapa Shushani,
walioko hapa mjini,
mkafunge kwa ajili yangu,
mkafunge kwa ajili yangu,
msile wala kunywa muda wa siku 3.
Msile wala msinywe muda wa siku 3,
usiku wala mchana.
usiku wala mchana.
Nami na wajakazi wangu
Alafu mimi na watumishi wangu
tutafunga vile vile.
na sisi tutafunga vile vile.
Kisha nitaingia kwa mfalme
Alafu kisha nitayahatarisha maisha yangu, nitaingia kwa mfalme
kinyume cha sheria,
kinyume cha utaratibu waliouweka.
nami nikiangamia
Kama nitaangamia, acha nikaangamie.
na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake
Basi Mordekai akaenda zake,
akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
akafanya kama Esther alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuelewa vizuri unaweza kuangalia mstari wa 12 hapa. Utaona ni kisa ambacho palikuwa na mapambano kati ya mfalme, sijui alikuwa ni mfalme yule, alikuwa ni mtumishi wa mfalme. Alikuwa anaitwa Haman. Alikuwa na vita kati ya Hamani na wana wa Israeli, Wayahudi. Ulikuwa ni ugomvi wa Wayahudi na Haman. Na Wayahudi walikuwa hawana ugomvi naye Haman. Yeye Haman alikuwa tu hapendi kuwaona Wayahudi kwenye taifa lile. Alikuwa anawachukia pasipo sababu yoyote. Pasipo sababu, kwa sababu Biblia inasema alikuwa akipita malangoni akimwona Mordekai huko pale, alikuwa anaumia sana. Yaani kile kitendo cha kumwona Mordekai pale mlangoni kwenye lango la mfalme, alikuwa anakwazika. Kwa hiyo huyu Hamani aliandaa fedha nono akaziingiza kwenye hazina ya mfalme. Hazina ya mfalme, hela nyingi, ni kama alitoa kama sadaka, kwamba mfalme aidhinishe kwamba Wayahudi wote walioko ndani ya ile taifa wote wauawe. Bwana asifiwe sana. Haya ndio maombi ya vita. Mumetangaziwa kuuawa na mtesi wao Haman. Kwa hiyo Mordekai akamfuata Esther, maana Esther kipindi hicho ndo amekuwa malkia, mke wa mfalme, na bado hajaanza hata kufaidi ufalme wenyewe, umalikia wenyewe. Akaenda akamsimulia kisa kizima. Umesikia yaliyotokea kwamba tumetangaziwa Wayahudi wote popote tulipo ndani ya taifa hili tutafutwe, tukamatwe, na tarehe ya kutuua ni hii hapa. Na hilo ni agizo kutoka kwa huyo mtesi wetu Haman, na ameingiza kwenye hazina ya mfalme kiasi kikubwa cha hela ili hili lifanyike. Na mfalme ameshasainisha, ameshapitisha. Kumbuka kama sasa tulikuwa na mswada wa sheria, ukishapitishwa kule bungeni, akija rais akisaini tu ishakuwa sheria. Bwana asifiwe sana. Akisaini tu, hata hilo la bajeti likishapitishwa, kija akisaini basi. La bandari wamelijadili kule, wamepitisha, yeye akija akianguka pale chini tayari limeshakuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hao ilikuwa hivyo hivyo. Huyu Hamani akaweka hizo hela, akapeleka mswada huo kwa mfalme Ahasuero. Ahasuero akathibitisha, akagongea na muhuri. Kwa hiyo ilikuwa tayari, hakuna cha kupingua, yani wa kupindua hilo hayupo. Rais ameshapitisha, lazima hao watu tarehe fulani ikifika wakamatwe wote nchini, wauawe. Hayo ndio maombi ya vita. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia, Mordekai anamfuata Esther, anaongea naye, maana Mordekai na Esther alikuwa ni mtu na mpwa wake, mjomba wake. Anamwambia, Bwana, umesikia? Wewe upo ikulu huku pengine hujui. Nini? Anasema tumetangaziwa tarehe 17 Wayahudi popote tulipo hapa nchini tutafutwe tuuawe popote pale tulipo. Nani ametangaza? Mtesi wetu Hamani. Esther kama akataka kudharau dharau fulani, kwa sababu Yesu yuko ikulu, akamwambia Esther, kumbuka pengine Mungu amekuleta kwa wakati huu uwe malkia, pengine kwa ajili ya hili. Alikupitisha uwe malkia pengine kwa ajili ya tatizo hili alilijua. Sasa wewe lemba, Mungu atatutokea sisi au atawatokea Wayahudi kwa njia nyingine, ila wewe na jamaa yako wa nyumba yako hawataokoka. Esther akaona kweli anamjua Mungu wa Israeli. Akasema sasa tunafanyaje? Tujihatarishe. Yesu kalipia gharama kubwa, sikatoa sadaka kubwa, na sisi tujihatarishe. Tunafanyaje? Na kulikuwa na utaratibu wa kumwona mfalme. Ulikuwa huwezi kaenda tu kwa mfalme hivi, Ulikuwa unaenda mahala fulani unasimama, alafu taarifa zinatolewa kule, kuna mtu yuko kwenye behewa pale, kwenye ua la mfalme. Mfalme akija anakuja na fimbo yake ile ya kifalme ya dhahabu tu. Akikunyoshea ile fimbo unaishi. Asipokunyoshea wanakukamata baba wewe behewa, wanaenda kukuua. Kwa hiyo akasema kama hivi mambo ndo yalivyo, basi nyinyi nendeni mkakusanyike wote hapa mjini mkaniombee mimi, alafu mimi na wajakazi wangu tutakusanyika, tutakuwa kwenye maombi ya kufunga na nyinyi mufunge. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mkafunge mnaniombea, na mimi na wajakazi wangu tutafunga tukijiombea, alafu mimi siku ya tatu nitajihatarisha, nitaenda mbele ya mfalme kinyume na sheria. Sitasubiri mpaka niite, naenda. Kama ataninyoshea ile fimbo ya kuishi nitaishi. Kama hata ninyoshea itabidi nikauawe, acha nikauawe, lakini nitaenda. Kwa sababu nisipoenda, nikisema nibaki, tarehe ikifika tunauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona maombi ya hatari hayo. Esta akaenda na Mordekai na wenzake wakaenda wakafunga. Tatu kavu wakafunga. Wanaomba Mungu awashindie hiyo vita. Na ilipofika siku ya tatu, Esta akaenda kwenye behewa bila taarifa, bila kama ilivyozoeleka. Unataka kwenda kwa mfalme lazima upewe sijui upeleke barua mpaka kuruhusu. Yeye akasema mimi naenda, itakapokuwa na hiyo. Kama akikasirika akiniua, acha kaniue. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoenda mfalme akampa kibali, Mungu akampa kibali kikubwa kwa mfalme. Mfalme akumua akamwambia, sema unachotaka, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Hata nusu ya ufalme nilionao nitakupa. Ndipo alipoanza kusema ninataka niandae karamu, sadaka. Analipa ile sadaka ambayo Mordekai ameitoa kwa miungu, naye anasema ninaandaa sadaka, naomba uje mfalme na huyo Mordekai. Akakubalika, akaandaa sadaka. Siku nyingine wameenda, wamekula, sema malkia unachosema. Anasema naomba kama nimepata kibali nitaandaa tena sadaka nyingine, uje na Mordekai na uje na huyo Haman. Analipa zile sadaka zilizotolewa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine wamekufunga kwa sadaka kubwa. Tulikuwa tunamwombea moja hapa. Mapepo yanasema yamemfunga, wamefunga familia yao yote kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Kila mtoto wamefunga kwa sadaka ya mtu, watu wawili. Nakumbuka yule dada anasema kila mtu, yani hao tumewafunga wote, tumetoa sadaka kubwa. Sadaka gani umetoa? Ya watu wawili. Wamefunga mtoto wa kwanza wamelipa kwa mashetani watu wawili. Mtoto wa pili wamelipa kwa mashetani watu wawili. Mtoto wa tatu wamelipa kwa mashetani watu wawili. Sasa wako sijui sita. Maana yake watu 14 hapo, 12 wamekufa. Sadaka kwamba hii familia kamwe isije ikafanikiwa, kamwe isije ikatokewa na baraka yoyote, ikatokewa na mema yoyote, kamwe. Wamelipa sadaka ya watu wawili, kila mtoto watu wawili. Mordekai alijua, Esta alijua kwamba Mordekai ametoa mzigo mkubwa kwenye hazina ya mfalme, na mimi naandaa karamu. Yesu ametoa sadaka na mimi natoa sadaka. Wakaja wakala kile chakula, akasema naomba niandae karamu nyingine, uje tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wamekufunga kwa sadaka, lazima pamoja na maombi yako lazima utoe na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima na wewe sindikiza maombi yako. Kweli tuna sadaka ya damu ya Yesu, lakini lazima na wewe sindikiza maombi yako kwa sadaka tena inayouma. Tena inayouma. Sababu sadaka ina nguvu. Mungu alipotaka kutukomboa ilibidi amtoe mwanae kama sadaka. Esta alipotaka kubatilisha ile mauti, alimwomba, alienda kwanza kwa kinyume cha sheria, lakini alitanguliza sadaka. Alipokula mfalme akaomba tena andae sadaka nyingine. Anapangua sadaka zilizotolewa na Mordekai. Anazipangua. Kwa hiyo na wewe ni vile vile inawezekana wamekufunga kwa sadaka nzito, na wewe simama kwenye maombi, simama kwenye maombi, sikiliza Roho Mtakatifu anakuongoza nini ndani. Kama anakuambia na wewe achilie sadaka, nenda na wewe kaachilie sadaka kwa Mungu wako. Kwamba walinifunga kwa sadaka na mimi natoa sadaka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utashinda hiyo vita. Lazima utashinda hiyo vita. Lazima utashinda hiyo vita. Kisimama na Mungu ukafanya kama maongozi ya Roho Mtakatifu yanavyokuongoza. Lazima hao walishinda pamoja na mfalme alikuwa ameshasainisha, ameshagongelea muhuri kwamba Wayahudi tarehe fulani wauawe. Kwa maombi yale ya siku 3 ya kufunga na zile sadaka karamu mbili za Esther alizozitoa, walipokuja kuletewa, mfalme alipokuja kutoa kile kisa kwa mfalme, Hamani ndo aliyeuawa, sio Wayahudi tena. Hamani na nyumba yake ndo walichinjwa, walinyongwa. Esther na Mordekai na Wayahudi wote, ikawa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Na wewe ni hivyo hivyo. Katika ulimwengu wa roho wenzako wanafurahia mnapopukutika na magonjwa, wanafurahia mnapoteseka, wanafurahia. Yamkini wametoa sadaka kwa mashetani. Na wewe angalia kama waliingia kwenye maombi ya aina gani kwa miungu yao, walifanya ibada za aina gani kwa miungu yao. Na wewe nenda kwa Mungu kwa kujidhabihu. Ikibidi kama ni kufunga, funga. Hili Mungu lazima liniachie. Unamaliza yale maombi unasindikiza na sadaka. Oh Mungu, sadaka hii ni sadaka ya kufungua malango yao yote walioyafunga hao majamaa. Nimekuomba Mungu siku 3 hizi kavu. Nilikuwa kwenye maombi ya 3 kavu, sijala sijanywa, na leo nimemaliza. Naamini malango yangu yamefunguka. Kama walitoa sadaka kwa mashetani, na mimi nasimama na sadaka ya damu ya Yesu na sadaka hii niliyoitoa kwenye mikono yangu, nafungua nasindikiza milango yangu ya uchumi, haitafungwa tena kwa jina la Yesu. Lazima hiyo vitu utashinda. Kaza angalia, kila mtoto watoto wawili, watu wawili wamekufa kwa ajili yake. Yaani wameloga mtu mtoto mmoja kwa sadaka ya watu wawili, kwa mashetani. Kwa mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Tuweke viti pembeni. Leo tutaomba. Jana tulitubu, leo nataka.